Utakuja kuniambia Mungu atupe uzima hapa hapa, kwa sababu hao unapomzungumzia Bana Davido wanakubali kazi za hawa watu. Kwa hiyo kama wanakubali kazi za hawa watu, ni rahisi sana kufanya nao kazi. Hiyo ngoma iko kisasa bro. Hata Chris Brown anaweza akakubali hiyo ngoma endapo itamfikia kwenye masikio yake.
Chris Brown mwenyewe.
Hata Chris akisikia kwenye sikio lake lazima ielewe, lazima ataelewa, kwa sababu kipo kitakachomgusa, kwa sababu Breezy mwenyewe huwa kuna ngoma anatembea unazisikia njia fulani fulani, unaona kabisa hizi njia.
Huo ni uongo. Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni zile pongezi ambazo wamezitoa Davido Burna Boy kwa mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize. Ni kitu ambacho wadau mbalimbali wameshangaa kweli kweli kwamba da, kiukweli hii ngoma ya Sensema ni ngoma ambayo imeenda mbali kweli kweli mpaka kuwafikia wasanii wakubwa kama hawa kuikubali na kuamua kusema chochote ni kitu kikubwa kweli kweli, na ndio maana mimi kama PTV Tanzania nikaona nije hapa kwa Rahim Kibega azungumze bwana, nini mtizamo wake ama ameonaje Burna Boy Davido kwa appreciate ngoma hiyo ambayo ameifanya Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize. Wazee wanasensema tu huko kitaa nini, mambo ni fire kweli kweli. Kwa hiyo Rahim Kibega atazungumza maoni yake, na unafahamu kabisa Rahim Kibega sio chawa. Huyu bwana ni mzungumzaji msema kweli. Kwa hiyo atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Ipo siku tutakuja kusikiliza hapa hapa ngoma inao watu huku Makonde, huku Rayvanny, huku Bana au Davido. Utakuja kuniambia Mungu atupe uzima hapa hapa, kwa sababu hao unapomzungumzia Bana Davido wanakubali kazi za hawa watu. Kwa hiyo kama wanakubali kazi za hawa watu, ni rahisi sana kufanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine. Unajua sasa hivi soko letu bwana, soko la dunia la mziki, sio mziki tu, vitu vingi sasa hivi duniani kote soko liko Afrika. Kwa hiyo hata mtu anavotoka Ulaya, anavotoka huko ugaibuni wapi na wapi na wapi, akija kudili na Mwafrika akawa yuko pamoja akatengeneza friendship na Afrika, basi ana enjoy. Real artist lazima akubali hiyo ngoma. Wale ni wasanii wa kweli, ni wanamuziki wa kweli, lazima wakubali.
Riri.
Lazima wakubali. Ila ukiwa mwanamuziki feki, utafeki hiyo ngoma. Lakini kama kweli wewe ni mwanamuziki kweli, lazima ukubali hiyo ngoma. Wale ni wanamuziki kweli, ndio maana wanaikubali.
Riri artist.
Yaani kabisa sio wambelenge mbelenge, hawana mbambamba. Na kuna siku nilishagi kuzungumza na PTV nikasema wale wenzetu wanaga mbambamba, hawana husuda zile za kibinadamu.
Hawana kukunja kunja hizi.
Yaani hawakunji kunji, wako straight, unajua eh? Wale ni wazungu wa roho, kala tu ndo tumetofautiana. Amini kwamba yani, lakini wale hawana mbambamba.
Ya rangi tu.
Yaani msanii yoyote wa kweli hiyo nyimbo lazima ikubali. Wasanii waliofanya ni wa kweli, wanaishi maisha ya kweli, hawaigizi, hawa fake life, of course wako sawa. Kwa hiyo ni lazima, sio Bana, sio Davido tu. Hata Chris Brown anaweza akakubali hiyo ngoma endapo itamfikia kwenye masikio yake.
Sasa
Amini kwamba wewe si unaona ngoma iko kisasa? Hiyo ngoma iko kisasa bro. Hiyo ngoma iko kisasa.
Chris Brown mwenyewe.
Hata Chris akisikia kwenye sikio lake lazima ielewe, kwani wewe ukisikiliza ile nyimbo ina maadhi gani ndani? Kuna umapiano mle ndani, kuna R&B kiasi, kuna yani imechanganyika changanyika. Kwa hiyo siwezi kuamini kwamba Chris Brown ashindwe kuielewa hiyo nyimbo. Lazima ataelewa kwa sababu kipo kitakachomgusa, kwa sababu Breezy mwenyewe huwa kuna ngoma anatembea unazisikia njia fulani fulani, unaona kabisa hizi njia si anapitaga Makonde kama hizi. Hata ukisikiliza Davido ngoma zake anazopita pita unamsikia huyu Davido hizi nyimbo anazoimba style hizi si kibongo bongo hizi, kuna uzukurumba fulani anapita pita. Hata ukimsikiliza tu, ukisikiliza tu yani njia zake unasikia, unajua kabisa kwamba huyu kuna njia anapita zina ubongo land. Lakini hatuwezi kusema amekopi kwa sababu ni mapenzi ya mtu.
Rayvanny anaonekana alimiss kweli kweli kukutana na Harmonize.
Familia na walimisiana sana. Kwanza wako happy. Hizi appearance ukiziangalia, yani angalia mionekano yao wa watu wanafurahi, yani wanafurahi. Yani unaona kila mtu roho yake amekunjua kwa mwenzie. Hamna alokunja hapo. Wameibless ngoma. Ndio maana inaenda.
Na jamaa mmoja anasema kwamba hawa ni mapacha wasiofanana.
One family hiyo, mbuga moja hiyo. Hiyo ni mbuga moja. Wakae mbali sana hivyo vichwa vinapokutana. Wakae mbali hivyo vichwa vinapoamua kukutana. Na sio hiyo ngoma tu. Mimi naomba wafanye zingine mbili za tofauti. Wakifanya ngoma zingine tena mbili za tofauti hawatawachoka.
Watakuja tu atageuza imekuwa bendi sasa sio bendi. Hao watu wanaelewana na wanawezana.
Family hiyo.
Familia hiyo mbuga moja, hapo kuna tembo na chui.
Simba anaweza yupo kwenye hali gani? Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba anaweza kawa yupo kwenye hali gani sasa hivi?
Unajua Simba mara nyingi anajikutaga baba, hata ukienda mbuga, yaani hata ukiingia msituni, Simba anajikutaga baba ile. Lakini mwisho wa siku anabaki kuwa mnyama kama wanyama wengine.
Sasa hivi kabaki kama mnyama tu mwingine.
Mnyama tu kama wanyama wengine, limebaki tu lile jina kwamba huyu ni simba, huyu tembo, huyu chui, wako kwenye mbuga. Maisha mengine yanaendelea. Ila mimi nampa heshima yake tu kama simba. Ngoma inayofuata wakae wote, chui, simba na tembo. Tuangalie nani yumo ndani anaonyesha unyama wake. Na hatutaki mbambamba, hatutaki kupindishana pindishana.
Kwenye ngoma.
Wakae wote kwenye ngoma moja, wote watatu. Simba, chui, tembo. Afu tuangalie nani ananguruma humo ndani. Humo ndani nani ananguruma?
Nani atatisha?
Umo umo ndani. Alafu tujue nini kinachoendelea.
Wanasema kamata muizi.
Yaani sio poa, humo lazima mtu anyanyuliwe. Humo mtu lazima anyanyuliwe.
Unadhani nani atafeli mle ndani?
Mbambamba zitakuwepo hapo, mbambamba utaziona mtu anazunguka zunguka. Bwana tunakutana asubuhi, jioni atokei, usiku atokei. Vipi? Utakuja kubaini kuna tatizo. Ila mimi nachotaka wote wote watatu wakae kwenye ngoma moja. Hata kama isiwe ya mtu, basi hata mama yetu kipenzi Mama Samia hiyo nyimbo amfanyie tu. Kwa wote watatu. Wote watatu, Simba, Chui pamoja na Tembo. Sababu hao wote ni watoto wa mama. Wote wakae kwenye nyimbo moja, wamfanyie hata mama. Kama wataona watafutana mashati, Simba atataka mzigo uwe wa kwake, Tembo atataka mzigo uwe wa kwake, sawa, Chui atataka mzigo uwe wa kwake, utata utakuwepo, wasije wakatafunana. Basi wamfanyie hata mama yetu kipenzi, wamkabidhi mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu.
Kabidhi. Baki nayo.
Haya, baki ngoma hiyo mama ya kwako, tumekufanyia wote watatu, ili tuone mle ndani mle nani ametia heshima. Yaani hicho kitu ambacho mimi ndo ninachokitaka kwa namna yoyote. Tunachotaka ni heshima, maneno maneno yapungue. Kila mtu aplay part yake ili tuone nani anafanya, nani afanyi, nani ameenda, nani amebaki. Yes.
Kama hivi tulivyoona Rayvanny na Harmonize, kuna moja anaonekana kazidiwa pale.
Wamesimama. Asante, lakini hatumtukani mtu, tunazungumza ule ukweli. Basi na huko tunataka huo mzigo mmoja ufanyike kwa hao wote watatu. Baba kalea watoto, watoto wamepanda, wameshaota ndevu, sasa ndevu zinabadilika rangi, zinakuwa nyeupe. Kwa hiyo sasa wamekuwa, wakae wote, baba na watoto. Simba mweke kule, tembo akae pale, chui akae huku. Alafu tuangalie kipengele na hiyo ngoma hiyo ya mama yetu kipenzi.
Unadhani nani anaweza kaleta utata hapo akakataa kukaa kwenye ngoma?
Mara nyingi wakubwa nyinyi mnakuwaga mna matatizo kwa watoto. Wakubwa nyinyi mnakuwaga mna matatizo kwa watoto. Yaani mtoto anaweza akafanya jambo lolote baya, we ni haraka sana kumkosoa mkubwa. Lakini wewe mkubwa unapokosea, mtoto akilileta tatizo tu wewe unaanza kuleta propaganda zinakuwa nyingi. Mara nyingi wakubwa wanakuwaga shida. Inawezekana mkubwa hapa akaanza kukimbia kimbia, sijui mkubwa ni nani, lakini wenyewe wanajuana nani mkubwa.
Jamani, mkubwa ni nani? Hajatajwa hapa. Kwa hiyo mkubwa anaweza akapiga kona kona hapa.
Kona kona mkubwa. Kwa nini unakimbia kona kona? Usilete kona kona. Kuwa straight, kaa na watoto, fanya kitu. Heshima mkubwa itabaki kuwa ya mkubwa na heshima ya watoto itabaki kuwa heshima ya watoto. Ukweli ubaki kuwa ukweli.
Kwa hiyo mkubwa akikataa kataa hapa, yani kona zikiwa nyingi, maana yake naogopa labda kuaibika hivi.
Ukweli uko hivyo. Wewe utakuwa tayari unaogopa. Unaogopa. Yaani ukileta kona kona unaogopa kwa sababu hauna njaa wewe. Una majumba, una magari, una hela ya kula, una watoto, unaleta mbambamba hawa unataka wakupe nini?
Huyo mkubwa huyo.
Wewe mkubwa unaleta mbambamba wakupe nini ili uje ukae? Kwa hiyo utakuwa una tatizo lako binafsi. Tunachotaka wakae wote watatu kwenye ngoma moja kwa namna moja ama nyingine.
Kama kizingua moja wapo anyway.
Tumeshabaini, akizingua mmoja tumeshabaini huyu muoga.
Naogopa kufunikwa huyu.
Huyu anaogopa kuingia kwenye dimbwi la watu watatu. Ingieni kwenye dimbwi la watu watatu, acheni mzigo. Zawadi iwe ya mama yetu kipenzi, kama alivyofanya Makonde, kama zawadi ya mama kipenzi albamu mzima, hajafanya msanii yoyote.
MS.
Mapenzi yale unajua, yale ni mapenzi. Kama zawadi ya mama albamu mzima, yale ni mapenzi. Mama, zawadi hapa, wakati wako mimi ndo naishi vizuri. Kwa nini nisikuone mwema? Mbona wakati wa wengine sikuishi vizuri? We mama mtu, zawadi yako hii hapa. Amemgifti safi. Kwa hiyo na wao wajitoe, wakae. Haina maana kila mtu afanye cha kwake. Kama wanajua alichofanya Makonde ni kikubwa, wanataka wampinge kikazi. Bwana wewe umefanya kitu kikubwa, tunataka tukae wote sasa ili tupingane kwenye kitu kimoja. Simba kaa hapa, tembo kaa hapa, chui kaa hapa. Afu tutiliane midananda humo ndani.
Sawa.
Baada ya Davido Burna Boy kuikubali hii ngoma, unatamani kumuona Davido ama Burna Boy labda aombe remix hivi na yeye angalau sensema mle ndani aonekane kama kawaida, Unyamwezi nini, mzee wa kilomita.
Napenda kiukweli, napenda kwa sababu hao wote unaozungumzia ni sehemu yangu ya mapenzi, nawapenda. Bana nampenda sana na namkubali, sawa. Davido namkubali kupita maelezo. Kwa hiyo ninachoamini, kwanza ninachoamini kikubwa, hawezi kuomba Bana atakuwepo tu kwenye na utakuja kuniambia.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.